Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Wale mashehe wa Uamsho wahukumiwa adhabu kali ya kifo. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa juu ya adhabu kali ya kifo iliyotolewa kwa mashehe wa Uamsho ambao walikuwa mahabusu kwa muda mrefu wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali ya kijinai, ikiwemo nia ya kufanya uasi, kutaka kuvunja muungano, kuharibu mali na kadhalika. Mashehe hao ambao mashtaka yao yalikuwa yakiendelea toka vipindi vya marais waliopita, akiwemo mstaafu Dr. Kikwete na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo kipindi hicho cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo mashehe hao wamehukumiwa. Taarifa ya hukumu ya mashehe hao imetolewa pia na Sheikh Ponda ambaye naye ni mmoja wa mashehe aliyekuwaga akituhumiwa. Sheikh Ponda kupitia mtandao wa X zamani kama Twitter ameposti picha ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kisha kuandika, na nukuu, mashehe waliokaa gerezani miaka 9 wamehukumiwa kunyongwa leo. Utawala wa Magufuli uliwapa kesi ya ugaidi, utawala wa Samia sasa kuwanyonga. Waliohukumiwa ni Sheikh Mohamed Hassan na Sheikh Rajab Ali. Sheikh Kurwa Othman ameachiwa huru. Mashehe wengine bado wanasota jela. Mwisho wa kunukuu. Hayo aliandika Sheikh Ponda. Hii ndo taarifa iliyotufikia ambayo tumeinukuu kutoka kwa Sheikh Ponda. Kwa lolote tuachie komenti yako hapo chini. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere. Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. MSETO Media, we connect everywhere.